Mtazamaji, karibu katika taarifa zetu za NTV Weekend. Itakuwa tunakupakulia kutoka hapa studioni na pia kutoka kaunti ya Lamu. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amewataka Wakenya wanaoishi nyanda za chini za mto Tana kuondoka mara moja na kuhamia maeneo salama ili kuepuka athari za mafuriko yanayosababishwa na mvua nyingi. Yakijiri hayo, mwili wa mwanamke aliyosombwa na maji Alhamisi wiki jana umepatikana kwenye bwawa la maji kaunti ya Machakos. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kwa kina.
Akizungumza kwenye ziara ya kutathmini viwango vya maji kwenye mabwawa ya Kindaruma, Masinga na Kiambere, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amesema huenda serikali ikalazimika kuwaondoa kwa lazima wakazi takriban 50,000 karibu na mabwawa hayo iwapo viwango vya maji vitazidi kupanda.
Kama wataalamu watatueleza ya kwamba mabwawa haya yameanza kujaa, italazimu sisi kuwatoa pale kama serikali kwa nguvu kuokoa maisha yao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watakuwa salama.
Kaunti za Embu, Tharaka Nithi, Kitui, Machakos na Garissa ndizo kaunti zilizoko kwenye hatari, huku Kindiki akiwataka Wakenya wanaoishi maeneo hatari nchini kuhamia nyanda za juu.
Tunaendelea kuwahimiza watu wetu katika Jamhuri ya Kenya, tafadhali wasicheze na maji, kwa sababu maji inaweza leta kifo. Ukiona maji ya mvua na maji ambayo si ya kawaida, ngojea mahali huko, tafuta mahali salama, alafu uulize msaada.
Yakijiri hayo, shughuli za usafiri zilikatizwa kwa muda baada ya barabara kuu inayounganisha Garsen na Lamu kukatika baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Vijiji kadhaa pamoja na vituo viwili vya polisi vilizama kwenye mafuriko hayo, nao polisi wakilazimika kuhamia maeneo ya juu.
Mimi nataka kuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya atoe amri ya national disaster. Kenya Navy, tunataka boti zenu zikuje hapa ziokoe maisha. Mtoke baharini, baharini hakuna watu sahi.
Wakazi wakiwemo baadhi ya viongozi wa eneo hilo walilazimika kutumia maboti kuvuka na kuendesha shughuli zao za kawaida. Katika kaunti ya Machakos, mwili wa jamaa mmoja umeopolewa katika bwawa moja eneo la Mikuyu baada ya kusombwa na maji ya mafuriko. Inadaiwa mwenda zake mwenye umri wa miaka 37 alisombwa na maji alipokuwa akijaribu kuvuka daraja mwendo wa saa 2 Alhamisi jioni kabla ya kuteleza na kuanguka.
Kuna majanga mengi ambayo yanatokana na mvua ya El Nino, kwamba waweze kutia tahadhari kukaribia mito na sehemu zenye maji kama masilanga na vidimbwi, kwa sababu imelete hasara kubwa sana.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Machakos Level 5. Geoffrey Nyongesa, NTV.
Na